Hii ni Habarika TV, tunakusimulia habari za Amnoni na Tamari kutoka katika kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 13 na kuendelea.
Da, ama hakika Mungu ameumba watoto wazuri jamani. Na huyu binti ni mrembo sana.
Za asubuhi binti zangu.
Salama, salama.
Tamari, gauni lako ni zuri sana rafiki yangu, nimelipenda.
Ni kweli uko sawa. Nadhani muda wetu wa kuondoka umefika. Nadhani mama atakuwa anatutafuta.
Tamari ni mwanamke mzuri zaidi kuliko wote hapa Israeli. Unamwonaje kwani? Niambie nifanye nini sasa?
Wewe ni mtoto wa mfalme. Kwa nini siku baada ya siku unazidi kukonda? Hutaki kuniambia?
Unamjua Tamari, dada wa Absalom ndugu yangu? Kusema kweli nampenda sana.
Wow.
Siwezi hata kulala usiku kwa ajili yake. Kila ninapomwona Tamari najisikia amani sana moyoni mwangu. Niambie nifanye nini sasa?
Nenda ukalale kitandani na ujifanye kuwa mgonjwa. Baba yako atapokuja kukuona mwambie, ningependa Tamari dada yangu aje kunipatia chochote ili nile.
Una hakika hiyo itafanya kazi?
Fanya kama nilivyokuambia, utakuja kunishukuru.
Bwana wangu Mfalme Daudi, samahani kwa kukusumbua mtukufu mfalme. Nipe ruhusa yako kuongea.
Sawa, unaweza kuongea.
Nimekuja na habari mbaya mtukufu mfalme. Mwanao Amnoni ni mgonjwa sana, amelala kitandani, anahitaji kukuona.
Na hiyo ni mbaya. Simama unipeleke kwake sasa hivi. Unajua ni siku gani Amnoni alianza kuumwa?
Sifahamu mtukufu mfalme, lakini Jonadabu alisema alianza kuumwa toka jana usiku.
Amnoni, mwanangu, unaendeleaje?
Ndiyo baba yangu, nimekuwa sijisikii vizuri kwa muda kidogo.
Na hiyo ni mbaya. Naweza kufanya chochote kukusaidia?
Ukinitendea wema huu nitajisikia vizuri zaidi.
Sema na nitaufanya mara moja.
Ningependa Tamari atengeneze mkate mbele ya macho yangu nikiwa namuona.
Mwambie Tamari aje anione mara moja. Tamari binti yangu, unaendeleaje? Samahani kukusumbua masaa ya usiku. Kaka yako Amnoni anaumwa. Ningependa uende nyumbani kwake na umwandalie chakula.
Sawa, nitafanya hivyo. Chakula kipo tayari Amnoni. Nikuletee hapo ama nikupelekee mezani?
Samanini, sisi tunatoka tunasubiri nje.
Sogeza hicho chakula nipate kula kutoka katika mikono yako, dada yangu Tamari. Sogea, shida nini?
Mama!
Niache.
Tulia mrembo.
Kaka nini lakini? Usinilazimishe kaka.
Kitu gani usichoelewa na Tamari? Kitu gani usichoelewa eh? Elewa.
Jambo hilo halipaswi kufanyika ndani ya Israeli. Usisubutu kufanya uovu huu kaka. Hapana, hapana kaka, vipi kuhusu mimi? Sitaheshimika milele. Tafadhali, tafadhali Amnoni, nisikilize nilivyokuambia.
Huna utakachoniambia nitakuelewa. Kimya.
Nini tena uko ndani?
Simama na uondoke mara moja. Walinzi, Njooni mtoe huyu. Hujanisikia? Ondoka mara moja. Pole kwa aliyokukuta dada yangu Tamari. Na siku moja nitamfanya Amnoni alipe kwa alichomtenda dada yangu.
Bwana wewe wajua ninayoyapitia, wanijua mimi kuliko nijijuavyo. Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru. Bwana wewe wajua ninayoyapitia, wanijua mimi kuliko nijijuavyo. Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru. Bwana